Kuna kanuni moja ya physics inasema nguvu ni kitu cha asili. Hauwezi kukizalisha wala hauwezi kukiharibu. Kitu pekee unachoweza kufanya ni kuibadilisha nguvu kutoka kwenye mfumo mmoja hadi kwenye mfumo mwingine. Unapozungumzia umeme, umeme ni either unatokana na nguvu ya sola, jua. Kuna nguvu ambayo inatoka kwenye jua, inatengenezewa mfumo wa kutafsiriwa kutoka kwenye nguvu ya jua kwenda kwenye mfumo mwingine na kuzalisha umeme. Either inatumika kutoka kwenye upepo. Kuna umeme unaozalishwa na upepo. Upepo unakusanywa, inatafsiriwa ile nguvu ambayo iko kwenye upepo kutoka kwenye mfumo wa nguvu ya upepo kwenda kwenye nguvu ambayo inaweza kuzalisha umeme. Au ni inatokana na maji, kuna nguvu ambayo iko kwenye maji. Ile nguvu inatengenezewa mfumo wa kuweza kubadilishwa kutoka kwenye kuwa nguvu ambayo iko kwenye maji na kuwa nguvu ambayo inazalisha umeme. Unapozungumzia kuuza ni nguvu. Unapozungumzia ujasiri ni nguvu. Unapozungumzia kujiamini ni nguvu. Unapozungumzia mafanikio ni nguvu. Unapozungumzia kuongeza kipato ni nguvu. Na ukweli ni kwamba hiyo nguvu iko ndani yako. Kitu pekee unachotakiwa kujifunza ni kujua namna ya kuibadilisha hiyo nguvu kutoka kuwa nguvu ya ndani kwenda kwenye mfumo ambayo itakupa matokeo kwenye kitu ambacho unakifanya na nje. Na hii ndiyo focus ya hili somo, nguvu inayotenda kazi ndani yako. Kipindi fulani nilikuwa nasoma kitabu kimoja, nikakutana na hii andiko ambalo ameliandika yule mwandishi, akasema ndani yetu kuna nguvu ambayo sisi kazi yetu sio kuigundua, ila kazi yetu sio kuitengeneza, ila kazi yetu ni kuigundua. Na alitumia neno zuri sana, akasema kuiallocate. Kuiallocate maana yake ni kama kuipata. Kuna nguvu ambayo iko ndani yako. Kazi yako wewe sio kuitengeneza, ila kazi yako ni kuipata ile nguvu ambayo iko ndani yako, kuiendeleza ile nguvu ambayo iko ndani yako na kuipa kazi kitu cha kufanya ile nguvu ili iweze kuleta matokeo. Kama wewe ni mtu ambaye umesha deal na mambo ya maisha na pesa kwa muda mrefu, utakubaliana na mimi ninaposema hili jambo. Mara zote ambazo umekuwa na pesa mfukoni, aidha umelipwa mshahara au labda umeuza umepata una pesa fulani mfukoni, ni rahisi sana ule wakati ambao uko na pesa kutengeneza pesa nyingine kuliko wakati ambao hauna pesa kabisa kutengeneza pesa. Pale ambapo unakuwa hauna hata shilingi 100, ukiwa unajaribu kuuza, mauzo yanakuwa magumu kuliko kawaida. Lakini ukiuza kiasi fulani, ukawa unatokea kwenye ile kuuza, kuna pesa iko na kuna mauzo tayari umeuza, moyo wako umechangamka, kuna furaha fulani, kuna ujasiri fulani. Ni rahisi sana kuuza kwenye ule wakati kuliko wakati mwingine. Ni rahisi sana kuzungumza mbele za watu na kueleweka ambacho unataka kukizungumza baada tu ya kuzungumza kitu fulani na kueleweka kuliko wakati mwingine. In fact, kwa wale ambao wanafuatilia mpira watakuwa wanaelewa kwamba inapotokea timu moja inacheza na timu nyingine ikaanza labda kufungwa goli mbili, alafu ikatokea nyuma ikaanza kurudisha lile goli la kwanza, la pili, ni rahisi sana wale kusawazisha na kushinda ile mechi kuliko yule mwingine ambaye alishinda alafu akastop. Kwa nini? Kwa sababu kuna mlimbikizo wa nguvu. Unapokuwa unafanya kitu ni kama kuna ujasiri fulani unakuwa unaongezeka. Kuna msemo mmoja wa Kiingereza unasema victory attracts victory. Ushindi unavuta ushindi. Ni rahisi sana kushinda baada ya kushinda kuliko kushinda kutokea kwenye kushindwa. Kwa hiyo lazima uelewe ndani yako kuna nguvu. Ndani yako kuna nguvu ambayo inatenda kazi kwenye maisha yako. Na mara zote ambazo huwa unajisikia moyo wako umechangamka, huwa unajisikia kuna ujasiri, huwa unajisikia kuna hali fulani ya kama kuna hamasa ndani inakuendesha kuweza kufanya vitu, hiyo nguvu ndani yako ndio inakuwa imeamka. Kwenye ule wakati ambao unajisikia hivyo, ni rahisi sana wewe kufanya kitu chochote ambacho unafikiri unaweza kukifanya na ukafanikiwa kuliko wakati ambao unahisi moyo wako umeinama. Kwa hiyo kitu cha msingi unachotakiwa kukijua ni kwamba unatakiwa kujua namna sahihi ya kuweza kutap kwenye hiyo nguvu ambayo iko ndani yako ili uweze kuoperate kwenye higher level, kwenye kiwango cha juu cha nguvu yako. Sababu tunapozungumzia kanuni ya mvutano, ile the law of attraction, kwamba kuna wewe kama binadamu una uwezo wa kuvuta vitu vizuri kwenye maisha yako. Unaweza ukawavuta watu wazuri, unaweza ukavuta pesa, unaweza ukavuta mafanikio, unaweza ukazivuta fursa, unaweza ukavuta hivyo vitu ukiwa kwenye higher level ya nguvu zako. Ukiwa una operate kwenye kiwango cha juu cha nguvu zako, ndio sehemu pekee ambayo unaweza ukavuta vitu vizuri kwenye maisha yako. Lakini ukweli ni pia unapokuwa una operate kwenye lower level, unapokuwa una operate kwenye kiwango kidogo cha nguvu zako, unavuta vitu vidogo, unavuta vitu vya ovyo ovyo kwenye maisha yako. Kipindi fulani nakumbuka nilikuwa namfanyia counseling mtu mmoja, nikamwambia kuwa makini sana kwa sababu hata marafiki tuna connect nao kwa hisia kuliko ambavyo tuna connect nao kwa historia. Unajua, mara nyingine unaweza ukahisi kwamba marafiki ambao uko nao kwenye maisha yako imetokea tu umewapata kwa sababu ni watu ambao labda mmeelewana na vitu kama hivyo. No, watu hawaanzi kuelewana kwenye idea, watu wanaanza kuelewana kwenye level ya hisia. Kwa hiyo mara zote ukikutana na mtu maskini, mtu ambaye maisha yake yako kwenye uduni, mtu ambaye hajawahi kufanikiwa sana, utakuja kugundua hata watu waliomzunguka wako kwenye kiwango hicho hicho cha maisha. Kwa nini? Kwa sababu kuna kawaida ya watu kuconnect kutokea kwenye level ya hisia. Watu wanaangalia nguvu zinazofanana, wanakaa pamoja, hisia zinazofanana wanakaa pamoja, mawazo yanayofanana wanakaa pamoja. Ile yote ni tafsiri ya nguvu. So vitu vitatu vya msingi unavyotakiwa kuvielewa sawa sawa ili kuweza kupata faida ya kutumia nguvu inayotenda kazi ndani yako. Moja, unatakiwa kuitambua nguvu inayotenda kazi ndani yako. Identify that power within you. Kila mtu ana nguvu inayotenda kazi ndani yake, na nguvu ambayo mimi niko nayo ni tofauti na nguvu ambayo wewe uko nayo, ni tofauti pia na nguvu ambayo rafiki yako yuko nayo. Kitu cha kwanza cha msingi unachotakiwa kukitambua ni kuweza kutambua upekee wa hiyo nguvu ambayo iko ndani yako, kwa sababu kila mtu ana nguvu tofauti na mwingine. Kwa maana hiyo ni kwamba nguvu yako inaweza ikafanya vitu fulani, lakini haiwezi kufanya vitu fulani. Nguvu yako inaweza ikakuletea matokeo ya aina fulani, lakini haiwezi ikakuletea matokeo ya aina fulani. Ndio pale sasa tunarudi tunaposema unatakiwa ujue passion yako, unatakiwa ujue kipaji chako, unatakiwa ujue kusudi lako, kwa sababu ndani ya hivyo vitu ndio nguvu ambayo inatenda kazi ndani yako iko kwenye mfumo wa hivyo vitu, kuelekea au kufanana na kusudi la maisha yako. Nguvu iko sawasawa na kipaji chako, nguvu iko kwenye passion yako. Kwa hiyo cha kwanza unachotakiwa kukifanya ni kuitambua hiyo nguvu, kuielewa hiyo nguvu inayotenda kazi ndani yako. Ni nguvu ya namna gani? Ni nguvu ambayo inaweza kufanya nini? Ni nguvu ambayo ukiiweka kwenye maeneo gani inaweza kuleta matokeo? Ni nguvu ambayo ukitap kwenye vitu gani inaweza ikawa ya kipekee na ikakupa faida kubwa. Jambo la pili unaotakiwa kulifanya baada ya kuigundua ni kuiendeleza. Unaiendeleza, unaiweka kwenye mfumo ambao utakuwa ukitaka tu kuitumia, you just tap into na unaanza kuitumia immediately. Unaiendeleza, unafikia level ya kwamba mara zote utakapohitaji unaweza ukai-access na kuanza kuitumia kuweza kufanya kazi. Na jambo la tatu na la mwisho ni kuweza kuipa majukumu au kazi za kufanya hapa duniani. Mara zote ambazo mimi nimekuwa nikijisikia niko low, yani unaamka siku unajiona uko low, yani very low, yani hujisikii vizuri, unaona kama kila kitu hakiwezekani. The best way ya kuconnect na nguvu, either nisome kitabu au labda nimsikilize speaker ambaye namkubali YouTube, akini challenge ideas kichwani kwangu, unaanza kusikia kuna moto fulani unachemka ndani. Au labda nifanye kazi ambazo na enjoy kuzifanya, nifanye shughuli fulani hivi kwa dakika 10, 15, 30, mwili ukichangamka unaanza kuifeel ile nguvu inafanya kazi. So kila mtu anakuwa na namna yake ya kuweza kuiamsha hiyo nguvu, lakini ukweli ni kwamba ndani yako kuna nguvu, kuna nguvu inayofanya kazi, na hiyo nguvu ukiiconnect na vitu vinavyoendelea nje yako hauwezi kuzuilika. I hope hii episode itakuwa imekusaidia kwa namna moja au nyingine.
Thank you so much kwa kuweza kunisikiliza. Tukutane kwenye session inayofuata.